Nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa baadhi ya madarasa hamna wanafunzi wanaofahamu lugha ya alama, je, ni utaratibu upi ulio rasmi uliowekwa na serikali katika vyuo hivyo? B. Je, ndani ya vyuo vya elimu ya juu vinavyotoa mafunzo Zanzibar, ni wakalimani wangapi wa lugha ya alama ambao wameajiriwa kupitia taaluma zao hizo? Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu Mheshimiwa Kombo Mwinyishehe swali lake la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu yangu ya msingi nimeeleza hapa, serikali au wizara tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kila chuo kama atatokezea mwanafunzi wenye mahitaji maalum wahakikishe waweze kutumia kila mbinu za kuweza kuwasaidia. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika chuo chetu cha Kiislamu mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa na mwanafunzi huyo wenye mahitaji maalum, alikuwa na tatizo la usikivu. Kama chuo kikaweza kuajiri mwalimu wa part time kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanafunzi yule ili kuweza kupata elimu. Vile vile tatizo la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika vyuo vyetu sio wengi kama ambao hawana mahitaji maalum. Kwa maana chuo hatutoweza kuajiri mwalimu wa muda wote kwa ajili ya kusubiri mwanafunzi mwenye mahitaji maalum. Lakini ndipo atapotokezea, chuo kinafanya utaratibu wa kumtafutia mwalimu huyo ili kuweza kumsaidia kupata elimu kama wenzake wanavyopata. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la B alitaka kujua utaratibu upi kama chuo wanatumia ili kuajiri wakalimani hao. Nimeeleza hapa kuwa chuo hakitoweza kuajiri, baadhi wataajiri, lakini sio wote wataweza kuajiri wakalimani ili kusubiri mtu mwenye mahitaji maalum. Atapotokezea wanamwajiri kwa part time ili kuweza kutoa ile huduma, watapoondoka na yule mkataba wake umemalizika. Lakini serikali kazi yetu ni kusimamia watu wapate elimu, wenye mahitaji maalum na ambao hawana mahitaji maalum, wote ni sawa na wapate elimu kama inavyotakiwa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.